Mchezo wa ligi kuu NBC ambao unakwenda kuzikutanisha Tabora United wakiwa sambamba na match commissioner ambaye yuko sambamba na waamuzi wa mchezo ambao wanakwenda kutafsiri zile sheria 17 katika mchezo ambao walikutana kwa mara ya mwisho msimu uliopita. Je, Tabora United watakubali na kuvunja miko? Karibu sana Ali Hassan Mwinyi Stadium. Hiki ni kikosi ambacho Tabora United mara wameanza nacho hii leo. Hiki ni kikosi cha Kagera Sugar, kina mabadiliko kadhaa leo. Hajaanza Lida Shamte tofauti na mchezo uliopita. Moja kati ya waamuzi bora kabisa kuwapata kwenye soka la Tanzania. Deogratias Judika Mafie. Chezeshwa ni Emmanuel Chazi Lukinda, wakati huu Tabora United dhidi ya Kagera Sugar. Mchezo ni wa ligi kuu NBC. Ni mchezo wa tatu kwa Kagera Sugar, tatu kwa Tabora United alikadhalika. Wako ndani ya box, Tabora imelazimishwa ile, lakini hajawa hivyo.
Baba lakini ndio wenyewe uongo.
Pigwa pass moja ndefu sana, control ilikuwa ni Mujarab. Yakuba ameiweka, zinakubali, amechiwa Yakuba. Alitengewa hii na Ismail Aidan Muhesa, lakini jaribio ambalo alifanya, atafanya nini? Chikola wanaondosha ile Kagera Sugar. Alikevu mwenyewe na namna ambavyo ilikuwa inaonekana ikienda usingeweza kudhania.
Tatizo hilo wakikaza babu. Tunatakiwa
Mashuti ambayo amelenga lango ni moja tu, nalo wamelifanya Tabora. Haya, Yakuba Sonyi ndani ya box, Yakuba, mwamuzi anafunika mkwaju wa penalty. Ramadhan Kayoko anahalalisha kuwa ni penalty. Hapa aliingia Yakuba Sonye, lakini ile sliding ambayo ilifanyika, Shedrack msitu unakuwa mchungu kwa Kagera Sugar. Wamevamia mzinga bila kuwasha moto chini. Alitafsiriwa kwenye tukio, ndio ilikuwa balaa na hukumu ameitoa Asiebu Shedrack. Ramadhan Mohamed Chalamanda hakuwa na cha kufanya hapo, na wanafanya kila wanachoweza Kagera Sugar wakati waweleze ku level scoreboard. Munganga omba Ismail Aidani Mhesa, cross ile inawekwa kule, ni goal kick. Haikuwa na spidi nzuri na vipimo vilivyo sahihi kuweza kukutana nayo. Offen France Chikola, inaingizwa cross ile, cheza heda ile nafasi ambayo inapotea. Ho. Alma Nusura na Kayoko anakwenda kutoa maelekezo, anasema Lwasa ulisukuma,
leta maziwa wewe. Ya, ile unaanza paka onyesha upanga kabla yako.
Lwasa alisukuma, ama ishara aliyomuonesha ni kwamba umesukuma. Na akiingia Hija Lida Shamte kwa upande wa Kagera Sugar. Karibu sana, tuione safari ya dakika 45 za kipindi cha pili itakuwa ni ya aina gani? Mchezo mzuri ukishuhudiwa katika 45 za kwanza. Je, utakuwa ni mwendelezo katika kipindi cha pili ama itakuwa vipi? Imefika kwa Francis Offen Chikola. Haya, Abdalla Omar Seseme! Wow! What a miss! Seseme ndo safari ya maisha yake, lakini hapa alijaribu kufanya jambo ila mambo yakakataa, na anazo sababu nyingi za kujilaumu. Munganga amefanikiwa, lakini mwamuzi anasema hapana, huo mkono ambao uliurusha huo, na kadi ya njano, namna ambavyo aliusambaza ule mkono ni, na ametoa boko namna hiyo. Kadi ya njano inatoka kwa mfungaji wa bao la Tabora Asiebu Shedrack napewa kadi ya njano. Salum Abdallah Chuku, inaingizwa cross ile, mwamuzi anasema keni mpira hapo, lakini safari hii sio masuala ya penalty tena, naambia tulia, kuna diving imefanyika pale. Na mchezo wa pili ambao ulikuwa ndio wa mwisho, Ayaki Akala anaingiza cross ile, nafasi kwa Kagera Sugar anaipoteza. Lwasa mipango imemkalia ubaya. Makambo Eriti Ebeneza Makambo, Makambo kwenye box anaichota kuifanya cross, lakini nafasi nyingine ya tatu anaipoteza Makambo. Kuna namna ya kuwasiliana vizuri na mwenzake. Mechi tatu mfululizo Kagera Sugar wanaishia kumshukuru Mungu kwa kile ambacho wamekipata. Ni wakati mbaya kuliko maelezo, lakini ni mwendo mzuri kwa Tabora United wakipata ushindi. Dakika 90 timilifu. Ulikuwa nami Gwalugano Mwakalobo, Tabora United 1 Kagera Sugar 0.